Wakizungumza katika kongamano la amani na utulivu wakati wa uchaguzi mkuu lililoshirikisha wadau mbalimbali na kufanyika jijini Dar es Salaam, baadhi ya viongozi wa dini wamesema amani ni tunda la haki, hivyo kila mmoja akitimiza wajibu wake ipasavyo kwa kutenda haki na kuzingatia sheria, uchaguzi mkuu utamalizika kwa amani na utulivu.
Tuendelee kubaki salama, na mimi ninaamini kwamba uchaguzi huu si mwisho wa Tanzania. Uchaguzi huu si mwisho wa Tanzania. Tanzania itaendelea kuwepo. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo mimi napenda sana kulisisitiza kwamba ule umoja wetu wa kitaifa ndiyo jambo kubwa sana.
Lakini pili, kupitia Tanzania Ecumenical Dialogue tutafanya observation, tutadeploy takriban observers 800 kwa ajili ya kuangalia zoezi zima la uchaguzi kwenye maeneo mbalimbali.
Baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wametaka vyombo vinavyosimamia uchaguzi kutokuhubiri amani midomoni, bali wailinde kwa kuonyesha haki inatendeka katika usimamizi wa uchaguzi ngazi zote.
Kusema tu kwamba CCM ni tofauti na vyama vingine, na sababu za kusema tofauti na vyama vingine ziko nyingi, lakini nitazitaja chache. Kwanza ni chama tawala kilichopewa ridhaa. Hatujaingia kwa mitutu, hatujaingia kwa kutumia maguvu, lakini chaguzi zote kimsingi ambazo zimeendeshwa nchini tofauti na nchi nyingine.
Kwamba Chadema wakati wote tumeamini kwamba amani ni matokeo ya haki, na kama haki ipo na inaonekana bila ya vificho, amani automatic itakuja tu. Lakini kama kuna kupindapinda kwa haki, wengine wakionekana dhahiri kuonekana kwamba wao ndio bora, halafu wengine wakaonekana sio bora, hili jambo kwa vyovyote haliwezi kuleta amani.
Mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Peter Mzirai amesema mijadala ya mara kwa mara kuelekea uchaguzi mkuu ni kiungo muhimu na kushauri kuundwa kwa kamati ya kupokea migogoro ya vyama vya siasa na ishughulikiwe kwa wakati, huku mkuu wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi Paul Chagonja akijibu hoja kadhaa na kuwataka wanasiasa kueleza sera zao wapo majukwaani badala ya kuanza kukashifiana.
Viashiria tulivyoviona, wa kwanza kabisa kuvunja amani wakati wa uchaguzi ni vyama vya siasa, tuliainisha kwenye kikao chetu, wakifuatiwa na jeshi la polisi, wakifuatiwa na NEC na ZEC, wakifuatiwa na vyombo vya habari, viongozi wa dini na viongozi wa serikali. Hao ndio ambao tumeona ndio vyanzo vya uvunjifu wa amani kwenye siasa na vinaweza vikatukuta.
Akihitimisha kongamano hilo, mwakilishi kutoka Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, pamoja na kujibu hoja zilizohusu NEC, Bwana Ramadhan Omar Mapuri amesema suala la wanafunzi wa vyuo vikuu watumie fursa ya kuhakiki majina kwa kwenda kwenye halmashauri au vituo walivyojiandikishia kubadilisha taarifa zao, huku mwakilishi wa MOWAT Bwana Henry Muhanika akielezea hatua walizochukua katika kutoa elimu kwa wanahabari.
Ili kajitokeze katuongoze katika huko tunakokwenda, hasa kuhusiana na suala hili la vikundi vya ulinzi vya vyama. Nadhani tone aliyoanza nayo mwalimu pale alipozungumza na hii aliyokuja zungumza mara ya pili nadhani ni tofauti. Inaelekea pana aina fulani ya mwelekeo ambao unaweza kutuongoza
Kwa kulingana na maadili ya taaluma. Uandishi wa habari, taaluma ya uandishi wa habari ina maadili muhimu ambayo ukiyafuata huwezi kukosea wala huwezi kuvuruga amani. Mojawapo ikiwa ni kuzingatia ukweli, truth, kuzingatia usahihi wa habari, accuracy, kuangalia pande mbili au tatu, Za jambo fulani ambalo linahusika.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.